Pia imekuwa ni mdau mkubwa sana kwenye mradi huu wa utafiti ambao umekuwa ukifanywa na shirika hili, lakini pia kwa kushirikiana na CoICT. Kwa ujumla tumekwenda sambamba kwa kadri ya miaka miwili hivi, tumekwenda sambamba sana kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yalikuwa yameainishwa ya kufanyia tafiti tunakwenda nayo pamoja. Ikumbuke kwamba taasisi ya elimu yenyewe ina majukumu makuu manne, labda niyataje tu kwa ufupi. Ambalo la kwanza ni kuandaa mitaala katika levels za pre-primary, primary, secondary hadi teacher education. Sasa baada ya kuandaa mitaala, tuna kazi pia ya uandaaji wa vifaa vya kutekelezea mitaala. Mitaala inaingiaje kule shuleni? Lakini baada ya hapo wanaoingiza darasani ile mitaala ni wanafunzi. Hao wanafunzi ni walimu. I mean ni walimu. Hawa walimu sasa wanaandaliwaje ili waweze kuingiza sawasawa hii mitaala kule shuleni? Ndipo eneo la mafunzo linapoingilia. Lakini pia pamoja na kufanya yote haya matatu, kuna masuala ya tafiti. Ni lazima wakati mwingine ufanye jambo kwa ushahidi wa kitafiti.
Taasisi ya Vodacom Tanzania Foundation imethibitisha tena dhamira yake kuboresha elimu nchini Tanzania kwa kuungana na Chuo cha Teknolojia ya Habari na Mawasiliano COICT katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuunga mkono kongamano la utafiti elimu Tanzania UET 2025. Kongamano hilo litakalofanyika katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kampasi ya Maruhubi Zanzibar kuanzia Februari 25 hadi 26. Kongamano hilo litawaleta pamoja wadau muhimu katika sekta ya elimu kama vile watunga sera na watafiti ili kutafuta suluhu za uhakika kwa ajili ya changamoto zinazoikabili sekta ya elimu hapa nchini. Zuena Farah ni mkurugenzi wa mahusiano Vodacom Tanzania Foundation, alisisitiza dhamira ya kampuni katika elimu, kuamini kila mtoto anastahiki kupata elimu bora na teknolojia ni chachu kubwa katika kulifikia hili. Ufadhili wao kwa kongamano la utafiti wa elimu Tanzania UET ni zaidi ya kuunga mkono utafiti, ni kuhusu kuhakikisha kwamba suluhu halisi za msingi zinafikia wanafunzi na walimu na kuleta mabadiliko ya kweli katika sekta ya elimu nchini Tanzania.
Wadau kupata fursa ya kujua nini hasa kinaendelea nchini katika sekta ya elimu, lakini kupata data, maanake tunaongelea utafiti. Mara nyingi tunafanya maamuzi na unajikuta kwamba labda hatufanyi utafiti na utafiti wenye evidence kama ulivyosema, yeah. Kwa hiyo sisi tumeona ni vyema sana tushiriki kikamilifu katika conference ya utafiti elimu, lakini pia ni wadau ambao tunawekeza katika sekta ya elimu, hasa katika elimu ile ya awali ya ECD, tukishirikiana na mashirika mengine kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu ya awali kwa maana ya chekechea kwa kupitia matumizi ya teknolojia kwa mfano. Lakini vile vile tunajua kwamba serikali imekuwa na dhamira kubwa sana ya kuongeza na kuendelea kuongeza ushiriki wa wanafunzi wale ambao wanatakiwa wawe kwenye shule za msingi. Kwa hiyo kujiandikisha na kuhakikisha kwamba wanapata elimu bure. Vile vile Dokta ameongelea kuhusu elimu ya ufundi stadi. Sisi kupitia tovuti yetu ya Ifahamu, program zetu ambazo pia tunafanya na D-Lab kama Code Like a Girls, hizo zote zinalenga kuhakikisha kwamba sekta ya elimu Tanzania inashirikisha matumizi ya TEHAMA katika kuwasilisha elimu. Kwa hiyo ni vyema sana tukawa wadau ambao tuna ushiriki mkubwa katika ili kongamano. Lakini kuna masuala ya kazi na ajira. Itakuwa vizuri sana tukijua ili kongamano litatuonyesha nini na kutufungua macho katika masuala ya utafiti yanaonyesha uendano upi kati ya elimu na ajira nchini kwa sasa. Lakini cha msingi zaidi, sisi ni kampuni ya teknolojia, lakini ni kampuni ya mawasiliano pia. Kwa hiyo ni vema ili kongamano pia linaangalia ni jinsi gani hizi zana zinashirikishwa ili kuwezesha upatikanaji wa matokeo ya utafiti Kwa uharaka, lakini na namna gani serikali na taasisi za elimu zinaendana na matumizi ya TEHAMA nchini ili kuleta hayo matokeo chanya, kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaweza kujiunga na shule, lakini pia wanabaki mashuleni na wanaweza kuhitimu kwenda vyuo vikuu au katika hizi training vocational. Lakini pia tuna dhamira yetu itakuwa ni kujua zaidi mustakabali katika uwezeshaji wa walimu nchini. Kwa hiyo tunategemea kwamba hili kongamano litatufungua sana macho sisi kama wadau ambao tunafanya kazi kubwa na serikali na taasisi zake kama kampuni ya simu, lakini kama vile vile kama taasisi ya Vodacom Tanzania Foundation ambao mpango mkakati wetu unaongelea sana jinsi gani sisi tutarudisha kwa jamii katika sekta ya elimu na sekta ya afya.
Zuena anasema zaidi ya wanafunzi 306,000 waliacha shule mwaka 2023 best 2024, ingawa uandikishaji katika shule za msingi umefikia asilimia 93.07. Benki ya Dunia kuwabakisha wanafunzi na kuhakikisha maendeleo yao hadi elimu ya juu bado ni tatizo kubwa. Kongamano la UET 2025 litashughulikia masuala haya ya haraka, likilenga uhifadhi wa wanafunzi, utayari wa walimu na athari za mabadiliko ya hali ya hewa kwenye elimu. Dr. Leonard Binamungu, mkuu wa COICT, alipongeza Vodacom kwa kujitokeza kudhamini kongamano hilo, akisema mustakabali wa elimu nchini Tanzania unategemea ushirikiano kati ya taasisi za utafiti, serikali na viongozi wa sekta binafsi kama Vodacom. Kwa pamoja inaweza kuendesha sera ambazo kwa kweli zinaboresha matokeo ya kujifunza.
Tumekutana asubuhi hii kuzungumza mambo machache kuhusu kongamano letu linalokuja linalohusu utafiti elimu Tanzania. Mojawapo ya vipaumbele vya kimkakati vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kuziba pengo kati ya tafiti, sera na utekelezaji wa sera katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu. Mfano wa juhudi hizi ni tafiti mbalimbali zilizofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusu elimu ya walimu inayozingatia umahiri. Matokeo ya tafiti hizo yameathiri mfumo wa mafunzo ya walimu nchini. Pia tafiti zetu kuhusu ujifunzaji kwa kutumia dijitali zimechangia ujumuishaji wa TEHAMA katika mitaala ya elimu na mafunzo katika ngazi mbalimbali za elimu na mafunzo nchini. Vile vile miradi yetu ya ujifunzaji kidijiti imetoa mapendekezo yanayotokana na data ambayo yamepelekea matumizi ya zana mpya za kidijitali katika vyumba vya madarasa. Kwa ujumla, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunasisitiza kuwa tafiti mbalimbali kuhusu elimu na mafunzo zisibaki tu ndani ya taasisi za kitaaluma, bali zinapaswa kutumika moja kwa moja katika kuboresha sera za kitaifa, kikanda na kimataifa.
Binamungu anasema tangu kuanzishwa kwake na EdTech Hub mnamo 2022, kongamano la UET limekuwa jukwaa muhimu kwa wataalamu wa elimu, watunga sera na viongozi wa tasnia kushughulikia changamoto za kimfumo. Kongamano la mwaka huu litazingatia mada muhimu ikiwa ni pamoja na viwango vya wanafunzi kuacha shule, mafunzo ya walimu, athari za hali ya hewa kwenye elimu na jukumu la TVET, elimu ya ufundi na mafunzo katika kujenga nguvu kazi ya Tanzania hasa ndani ya uchumi wa buluu.
Kupitia hayo basi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia ndaki ya teknolojia za habari na mawasiliano, yani CoICT, kina furaha kutangaza kongamano la utafiti elimu Tanzania la mwaka 2025 litakalofanyika kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025 katika ukumbi wa taasisi ya utalii Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar, yani SUZA. Kongamano hili lina lengo la kuwakutanisha watafiti, wadau wa elimu, watunga sera na wadau wengine ili kujadili na kubadilishana mawazo kuhusu masuala muhimu yanayohusu elimu nchini Tanzania. Mgeni rasmi katika kongamano hili atakuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Lengo la kongamano. Kongamano hili lina malengo makuu yafuatayo. Moja ni kukuza utamaduni wa tafiti katika sekta ya elimu. Mbili ni kutoa jukwaa la kubadilishana matokeo ya tafiti mbalimbali za elimu. Tatu, kuchangia katika uundaji wa sera za elimu kwa kutumia ushahidi wa kisayansi. Na nne, kuimarisha ushirikiano kati ya watafiti na wadau wa elimu. Msisitizo mkubwa kwenye kongamano hili ni kujifunza, kuwa mwanamtandao na kutenda katika mambo mbalimbali yahusuyo elimu Tanzania. Yaani kwa lugha ya Kizungu ni learn, connect and act. Waandaaji na wawezeshaji. Kongamano hili linaandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Ndaki ya Teknolojia za Habari na Mawasiliano kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA, Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, hasa ikiwemo Taasisi ya Elimu Tanzania ambayo mdau wake ataongea nanyi hivi karibuni pia. Mashirika mbalimbali ya kitaifa na kimataifa yakiwemo The Aga Khan Foundation, British Council, EdTech Hub, FCDO, yani Foreign Commonwealth Development Organization, Enabel ya nchini Ubelgiji na Milele Zanzibar Foundation.
Hanan Simon, mkuu wa nchi mwenza wa EdTech Hub, alisisitiza umuhimu wa ubunifu na ushirikiano. Kwa kufanya kazi kwa pamoja, tunaweza kuimarisha mbinu zenye misingi ambazo zinaboresha ufanisi wa walimu, ushiriki wa wanafunzi na ushirikishwaji wa kidigitali. Kongamano la UAT ni hatua muhimu katika kufanikisha hilo, huku Vodacom Tanzania Foundation ikiendelea na kazi yake katika kuboresha elimu kupitia ubunifu wa kidijitali. Usaidizi wake kwa kongamano la UAT 2025 unaonesha kujitolea kwake kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi nchini Tanzania anapata fursa ya elimu.
Kwa kweli nimeona mabadiliko mengi kwenye sekta ya elimu Tanzania. Tanzania nimekuwepo sasa kwa karibia miaka 10, kwa hiyo nimeona mabadiliko yamekuwa mengi tu. Lakini hivi karibuni mabadiliko makubwa, kwa mfano mtaala mpya na pia sera mpya ya mwaka ya elimu ya mwaka 2023. Na naona sera mpya italeta mabadiliko mengi zaidi, hata mabadiliko ambayo bado hatujaweza kuyajua au kuyafahamu vizuri. Lakini kwenye kipindi cha utekelezaji wa sera mpya ni muhimu sana kutekeleza kwa utaratibu na kukusanya takwimu na ushahidi wakati unatekeleza, kujua wapi na vipi unafanikiwa na wapi kuna changamoto, na changamoto ni changamoto gani na unaweza ukazitatua vipi. Unajua Tanzania ni nchi kubwa sana na kuna mikoa mingi, na kila mkoa una utamaduni wake na una watu wake. Kwa hiyo inawezekana changamoto unazokabiliana nazo Dar es Salaam ni tofauti kabisa na zile za Katavi kwa mfano. Kwa hiyo utekelezaji wa sera ya nchi lazima uende na mazingira ya kila mkoa. Kwa hiyo utafiti elimu Tanzania kama kongamano tunalengea sana kukusanya ushahidi, kujua wapi tumefanikiwa, sasa tunaweza tukaleta haya mafanikio vipi kwenye mkoa mwingine, au wapi tunapata shida, kwa nini tunapata hiyo shida, katika nchi nyingine ambazo labda zinafanana kidogo na Tanzania wanafanya vipi. Na ndo maana kwa mara ya kwanza tunafanya kongamano Zanzibar, kwa sababu tunaona kwamba labda kuna fursa ya kujifunza kupitia mafanikio ya bara na mafanikio ya Zanzibar, kujua tunaweza tukajifunza vipi na kuendelea mbele kwa pamoja, hasa kwa sababu sera mpya sasa kuna mabadiliko mengi kwenye level ya sekondari, kwa sababu kutakuwa na kama stream mbili, zile za vocational, zile za academic. Kwa hiyo sasa itakuwa kuna mabadiliko mengi Na kwa sababu sekondari inafanana sana Zanzibar na bara, pia ni fursa kujifunza zaidi jinsi tunavyoweza tukatekeleza sera kwa bidii na kuleta matokeo mazuri sana kwenye sekta ya elimu.
Vodacom Tanzania Foundation imekuwa muhimu katika kutumia teknolojia kuboresha matokeo ya kujifunza kupitia jukwaa lake la eFahamu, ambapo zaidi ya wanafunzi 190,000 wamepata fursa ya kutumia vifaa vya kujifunza vya kidijitali bila ya malipo, huku mpango wake wa Code Like a Girl ukiwapa wanawake vijana ujuzi muhimu wa kidijitali. Zaidi ya hayo, ushirikiano wa mfuko huo na mfuko wa huduma ya mawasiliano kwa wote USCAF na mradi wa mtoto wa Afrika ACP umeunganisha shule 273 Tanzania bara na Zanzibar kwenye mtandao na kuwapa wanafunzi fursa ya kutumia rasilimali za kidijitali ambazo zinaweza kubadilisha uzoefu wao kwa kujifunza. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.